Wa UWT wilaya ya Ubungo, mwenyekiti wa kata yetu ya Mabibo wa UWT, viongozi wote wa chama, Mheshimiwa diwani mwenzangu Ashura Sengondo, mpendwa wangu, kamati yote ya utekelezaji ya wilaya ya Ubungo, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wamama wa nguvu wa UWT, CCM oye! UWT moto moto! Mabibo hai hai! Ng'ara Mabibo ng'ara! Ndugu mwenyekiti, mimi nilipata, yani nilijaliwa kuwa mlezi kabla ya kusimikwa rasmi. Maana leo nimekuja kivingine, lakini mimi nililea Mabibo kipindi cha kampeni. Kampeni oye! Hatimaye leo tumepata chombo, si ndio eh? Diwani wetu yupo makini sana Ashura. Jamani wana Mabibo, mimi kama mlezi, mimi sio mgeni wa Mabibo, mimi ni mwenyeji, ila nimerudishwa tena rasmi. Kwa hiyo mna kila sababu ya kujivunia kurudishwa tena Mabibo. CCM oye! Mimi ninachotaka kusema, Mungu ana makusudi. Kwa nini nimerudishwa tena Mabibo? Kwa sababu Mabibo, kwanza wamama wa Mabibo tunajielewa, si ndio eh? Alafu tunajikubali eh? Lakini pia tunampenda Mama Samia. Mama Samia oye! Chama cha Mapinduzi oye! Basi mimi niwashukuru sana jamani, lakini napiga hodi tena. Hodi Mabibo! Hodi Mabibo! Mmenipokea eh? Lakini kipekee mimi niwashukuru hapa wajumbe mpo wengi sana mlionipigia mimi kura. Jamani, niwashukuru sana wapendwa wangu. Mimi leo Nancy Neema Mugasa natembea kifua mbele kuitwa mheshimiwa diwani kwa sababu ya kura zenu nyinyi wajumbe. Asanteni sana wajumbe, asanteni sana sana. Nimewapigia goti hili la shukurani. Wanasema asiyeshukuru ni kafiri, si ndio? Kwa hiyo mimi nawashukuru, nawapenda sana, tuko pamoja. Leo sitaongea sana kwa sababu nimepata simu ambayo natakiwa niondoke. Naomba niwaage rasmi. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyekiti wangu yupo pale, najua na mambo mazuri sana. Nisimpotezee muda kwa sababu hafla hii sio ya, sifa hii sio ya kwangu, ni ya kwake. Asanteni sana.
Kuweza kunisimamia vyema na kunielekeza katika majukumu yangu ya kiserikali. Napenda pia kuishukuru UWT Jeshi la Mama ya wilaya kwa ajili ya kuweza kuja leo kuweza kufanya mkutano ndani ya kata yetu. Ninawashukuru sana. Kipekee kabisa ninawashukuru sana wanawake wenzangu mliokuja hapa. Nyinyi ndiyo chachu na ndiyo sababu ya mimi kuweza kuitwa mheshimiwa diwani wa kata ya Mabibo. Sintoacha kuwashukuru kila ninaposimama na kuweza kuwasalimia. Ninawashukuru sana wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee pia ninamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusimamia na kutekeleza ilani na sisi wasaidizi wake kuweza kufanya kazi, na leo hii nitaweza kuyasemea machache ambayo ndani ya kata ya Mabibo tumeweza kuyafanya. Ndugu mwenyekiti, nilipokuwa nimechaguliwa, kuna baadhi ya vitu nimevikuta ambavyo tunaviendeleza na vingine vipya ambavyo vinatakiwa kufanyika. Ndugu mwenyekiti, naomba nianze na kuhusu barabara. Nimesikia kwenye risala imeongelewa barabara ya Binti Kainga. Wenzangu kina mama wa kata ya Mabibo, naomba niwatoe hofu kuhusiana na hiyo barabara ya Binti Kainga. Tumezoea na tumesikia sana kwa watu, tunaambiwa kuwa ni history ya kusema kuwa hiyo barabara itatengenezeka, lakini haitengenezeki. Ninawaomba kuwatia nguvu na moyo na ujasiri, kwa kipindi hiki barabara ya Binti Kaenga itatengenezeka.
Sio muda mrefu. Ndugu zangu, pia naomba nielezee kuhusiana na mambo ya shule. Shule, kuna hii shule ya Mpakani. Shule ya Mpakani nilikuta milioni 7 kwenye akaunti kwa ajili ya kutengenezea uzio. Ndugu zangu wana Mabibo, ule uzio unahitaji pesa nyingi zaidi ya hizo milioni 7. Katika kipindi changu nimeweza kuziombea milioni 38 ili ule uzio uweze kutimamika. Lakini pale pale pia kuna uzio mbili, uzio huu wa mbele na uzio ule wa nyuma, ambaye kwenye ule uzio wa nyuma kuna bonde kubwa. Nayo pia tulifanya ziara na kamati ya siasa ya kata hii kuangalia ule uzio, na pia wakaja wathamini wa manispaa kuangalia. Hivyo basi imepita bajeti ya milioni 80 kwa ajili ya kutengenezea ule uzio. Bajeti hiyo imepita ya 2025 2026. Ndugu zangu, pia katika ile shule kuna madarasa 10 ambayo imepita kwenye bajeti ya 2025 2026 yatakarabatiwa madarasa 10 ndani ya hiyo shule. Si tu hapo, kuna shule ya Kawawa. Shule ya Kawawa kuna lile jengo la utawala nilikuta limeshaanza kujengwa, lakini kulikuwa kuna bajeti ya milioni 90 ambayo hiyo bajeti ya milioni 90 ilikuwa haikuingizwa katika utekelezaji kwa ajili ya kumalizia jengo lile la utawala. Kipindi hichi nimeweza kupigania pesa hiyo imepita ya milioni 90 na muda si mrefu inaingizwa katika kuweza kutekeleza kumalizia lile jengo la utawala ndani ya shule hiyo ya Kawawa. CCM oye! Si tu hapo, tunafahamu kuwa tuna uhaba kwa wanetu kwa ajili ya madawati. Madawati yameshaanza kutolewa, wameshaanza Kibamba, wamemaliza kwa sasa, wapo kwa ajili ya Ubungo. Hivyo basi turejee, tutambue, tuamini, muda si mrefu tunaingiziwa madawati katika shule zetu. CCM oye! Ukitoka hapo katika shule kuna mambo ya vivuko. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa kaka yangu Profesa Kitila Mkumbo, katika mfuko wake wa jimbo ameweza kuiona Mabibo, kuiwekea milioni 10 kwa ajili ya utekelezaji wa vivuko vinavyoenda kwa miguu. Ndugu zangu, hivyo vivuko vimepita katika mitaa miwili, nikimaanisha mtaa wa Azimio na mtaa wa Matokeo. Kwa maana hiyo, na pesa ziko tayari, zimeshafanyiwa mchakato, muda si mrefu vivuko hivyo vinaanza kutekelezwa. CCM oye! Kina mama mpo? Lakini pia kuna kivuko cha Sahara kinachounganisha cha mtaa Mabibo. Kivuko hicho kinaunganisha Sahara na Mabibo, ambacho hicho kivuko nilikuta kuna milioni 20, lakini hiyo milioni 20 haiwezi kumaliza hicho kivuko. Katika kipindi changu wakaja watathmini, wakapiga tathmini, wakasema inahitajika kuongezeka milioni 43. Hivyo katika bajeti ya 2025 2026 milioni 43 imepita kwa ajili ya hiyo vivuko. Hivyo tunasubiri kuingiziwa pesa kwa ajili ya utekelezaji. Si tu hapo, katika kipindi hichi 2025 2026 tunaona kabisa tuna barabara nyingi zimechakaa. Mabibo sio nyingi, ni barabara zote zimechakaa. Ndugu zangu, tuna mpango mkubwa wa kuhakikisha barabara zote za ndani zinafanyiwa ukarabati, na hivyo kwa ushahidi mkubwa tumeshaanza barabara ya Farasi ambayo inaanzia msikitini inakwenda kwa Mndenge, inazunguka kwa Wakuria au Tarime Road, inakuja mpaka kwenye shule, kwenye zahanati. Hiyo barabara imeshaanza.
Kushindiliwa na muda si mrefu tunakabidhiwa. Ndugu zangu, nimesikia kuhusiana na maji. Ni kweli kabisa, swala la maji ndani ya kata ya Mabibo, maji ni shida, lakini wenzenu nimejitahidi sana kupambana na bado ninapambana. Mwanzoni maji tulikuwa hatupati kabisa, lakini at least kwa sasa tunaweza kupata kwa siku tofauti tofauti, tofauti na mwanzoni. Huo ni upambanaji ambao nilioweza kusimamia, na muda sio mrefu ninawahakikishia swala la maji linaenda kufa kabisa. Maji yatatoka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mabibo oye!
CCM oye! Mabibo oye! Ng'ara kina mama ng'ara! Ng'ara Mabibo ng'ara! CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, kutokana na muda tutaenda haraka haraka kidogo ili tuwahi kumaliza hili jambo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani, kuna mambo mengine amenisaidia kujibu. CCM oye! Kina mama tupate utulivu kidogo ili tumalize tuondoke, eti eh?